Shirika la Build Her kwa sababu ya kujitolea na kupatia nafasi kina mama wasichana wetu wawe mafundi. Na mimi nataka tumekubaliana na contractor hapa ya kwamba mafundi wale watapiga rangi, wale ambao ni plumbers, wale watafanya kazi hiyo ingine ya electrician, sehemu kubwa ya hawa mafundi pia kina mama wajumuishwe. Because we must be deliberate. We must be deliberate about involving women in job opportunities, especially in the construction sector. Na vile tumeambiwa hapa, kina mama wengi ambao wanafanya kazi kama mafundi kwa construction sites, kuna watu wanawapatia mateso, kuna watu wanawahangaisha, sijui nitakupatia date, sijui nitakupatia nini. Mama amekuja kufanya kazi, hajakuja kutafuta date. Wewe kama unatafuta date, kwenda tafuta date mahali ingine. Vile vile mimi nauliza wale ambao tunashirikiana nao katika kazi hii, mumesikia kina mama wanasema wanasumbuliwa pale katika construction site, lazima kuwa na vyoo ya kutosha ili kina mama wawe na separate ablution facilities so that we can dignify women working in the construction sites. Tumeelewana jameni? And I want to ask the Ministry of Housing, the Ministry of Lands and Housing, you must be deliberate about engaging women in the construction industry. We must be deliberate. Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa Kanairo ya kwamba hii kazi yote tulishakubaliana juzi.